Okay, hizi ni ripoti ambazo zinaendelea kutokea kwetu kupitia Clouds Digital kutokea msibani wa director Khalfani, na sasa hivi hapa ambako tumesimama ni kwenye msikiti wa Almamur ambako anaendelea kufanyiwa dua, lakini nimepata nafasi ya kupiga story na Director Kenny. Director Kenny, kwanza pole sana na msiba.
Shukran, shukran sana.
Poleni sana.
Shukran.
Mimi nafahamu kwa uchache umewahi kufanya kazi na Khalfani kipindi ambako mpo na Hanscana. Kwa uzuri kabisa, pengine kwa nafasi chache unaweza kutuelezea alikuwa ni rafiki wa aina gani?
Khalfani ni mtu mwenye poa, yani mtu poa sana, ni kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kupokea simu yangu, yani ushanielewa, yani kipindi hicho nipo Kibamba, yeye ndo mtu wa kwanza nilikuwa nawasiliana naye kwamba bwana, tunafika location fulani saa ngapi. Muda huo Hanscana alikuwa busy, kwa hiyo ndo mtu wa kwanza kunipokea Sinza na kunipeleka mpaka hiyo location. Kufika pale ndo nakutana na Hanscana na nini. Yeah, so alikuwa ni mtu poa sana, yani ambaye alikuwa na support kila mtu. Kama wewe ni mtu mpya, alikuwa anapenda ujue vitu. Yeah.
Kwa shughuli saying kwamba yeye ndo alikuwa chanzo cha wewe kukutana na Hanscana.
Yeah, kwa sababu before Hanscana kukutana naye hiyo location, yeye ndo mtu wa kwanza kumuona bana, hao ndio walikuwa wanawasiliana, basi karibu. Ndo hivyo pale location na nini, ndo Hanscana na nini hivyo, yeah.
Poleni sana. Pengine taarifa za kuumwa na kufariki ulizipata kwa namna gani?
Sasa no, kuna group ambao ulikuwepo tayari, kwa Hanscana ndo kwa mtu wa taarifa. Kwa taarifa zote kwa napokea kutoka kwa Hanscana kwa sababu ndo mtu wa karibu zaidi na Khalfani, yes.
Wewe, nyinyi wote mlikuwa kwenye Hanscana brand, lakini baadaye wote mliondoka, yeye akawa anafanya kazi yake na baadaye na wewe ukaendelea kuwa director wa peke yako na nini. Kwa nafasi ambayo ulikuwa umeishi na yeye kwenye kazi na kwenye maisha, karatasi gani ya kwenye kitabu chake cha maisha itaendelea kukumbukwa sana?
Kwanza before, kwa sababu walikuwa pamoja Hanscana na Khalfani, lakini kila mtu alikuwa anafanya video zake peke yake. Sisi ni watu ambao tunajifunza, kwa tupo katikati, ushaona kama Khalfani anashoot, wote tunaenda kwa Khalfani kwa sababu tunataka tujue, kwa sababu alikuwa anakaa sehemu moja. Hanscana akiwa anashoot, tunaenda wote kwa Hanscana. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapenda kujua, alibase sana kwenye editing na kushoot sana, ushaona. Kwa hiyo editing yeye ndo alikuwa anapenda sana, ni kwa most of the time editing technique na nini yeye kwake ndo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwenye maisha yangu na mchango mkubwa sana, kwenye career yangu na mchango mkubwa sana. Yeah, atakumbuka vitu vingi sana.
Pole sana kwa msiba. Mimi chochote unakumbuka mlishare kama conversation mara ya mwisho?
Mara mwisho na ilikuwa ni mwezi wa tatu mwishoni. Mwishoni mwezi wa tatu nilikutana naye Wanene pale. Kasalimiana naye na nini, bwana shwari shwari, alikuwa na mtoto wake na nini, yeah. Basi kwa sababu nilikuwa haraka haraka, baada ya hapo hatukuwasiliana tena, yes.
Poleni sana, poleni na nashukuru sana kwa muda wako.
Shukrani sana.
Asante. Tunaendeleza na report kutokea msibani kwa director Khalfani, ambako pia tumekutana na director ambaye kwenye maisha yake amewahi kufanya naye kazi pamoja kwenye tasnia hiyo hiyo, Director Joowzey. Inakuwaje mabrada, na pole sana na msiba.
Shukran sana.
Poleni sana.
Shukran sana.
Kwa uchache pengine, wakati taarifa zinafika ulikuwa maeneo gani? Ilikuwa rahisi au ngumu kiasi gani kuipokea?
Niweze kusema ni kwa bahati mbaya taarifa nimeipata ndo naamka. Uzuri toka tatizo limetokea nilikuwa na communicate sana na Hans kujua utaratibu wa ndugu yetu anaendeleaje kuhusiana na matibabu na nini. Kwa nashukuru Hans alikuwa ananipa update na nini. Kwa hiyo nimeamka nikakuta taarifa kwenye group kwamba jamaa tupo naye tena. Basi tukasema ni kazi ya Mungu, huwezi kulalamika. Tunashukuru Mungu. Kwanza ni mtu ambaye tumefanya naye kazi, ni mtu mwenye roho sana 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 sana. Yeah.
Poleni sana. Kwa sisi ambao tulikuwa tuna nafasi ya kufurahia video zake peke yake bila kumuona yeye kwa ukubwa, tulikuwa tunafurahia video zake, lakini nyinyi mlikuwa mna nafasi ya kuexperience pia maisha yake. Kwa maneno machache, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwanza kabisa jamaa ana roho sana. Nakumbuka kipindi hata Khalfani na Hanscana walikuwa hawajapata majina bado, tuko kwenye ile community ya kujitafuta. Nilishia kuwa namkodishia kamera Khalfani. Ni mtu ambaye alikuwa yuko poa, yuko on time. Sijui hata kama alisha kugombana na mtu. Kwa hiyo kiujumla naweza nikasema sanaa yetu au industry yetu imepoteza mtu ambaye Kimsingi bado tulikuwa tunamhitaji, lakini hatuwezi kulaumu, inabidi tushukuru tu kwa hiki ambacho kimetokea.
Poleni sana. Pengine wakati unaambiwa alipata tatizo la kudondoka, scenario ilikuwaje?
Kwa experience yangu mimi ilinishtua kwa sababu naelewa matatizo ya kuparalyze na nini naelewa. Kwa hiyo nilijaribu kutoa ushauri nini kifanyike, hatua gani zifuatwe na nini, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Sisi tumempenda, Mungu amempenda zaidi, basi ibidi tuishie hapo na kushukuru. Yeah.
Poleni sana. So baada ya kutoka hapa msikitini nini kitakuwa kinafuata?
Tukitoka msikitini tumekubaliana tusimpakize kwenye gari, tumbebe ndugu yetu tutembee naye mpaka kwenye makaburi, and then baada ya kutoka kwenye makaburi tutaenda nyumbani kwake, ambapo ni wanasema ni Kunduchi. Ya, kwa kutoka kushampumzisha tutaenda Kunduchi kwa ajili ya kutoa pole kwenye familia na nini. Baada hapo kila mtu atatawanyika. Yeah.
Poleni sana na nashukuru sana kwa muda wako.
Ya, shukrani sana.